Kuna msanii nasikia ananitajataja jo, hata tuzifanana tuzika kwa ground moja, hata kwa advice ndo siwezi, hata sina time, sawa. Wewe ushaona na mimi nikipiga video na mavixen, hatuwezi fanana buda. Mimi viti yangu ni different na yako. Wewe vaa minyoo, na hata hizo minyoo unaomba. Hatuwezi fanana. Alafu naimba makilo, kilo gani? Unavaa minyoo. Unavaa minyoo unalia ni makilo. Ndio hizo kilo, sawa.
Unajua kitu mimi naona hapo ni I think wasanii wanasikizia nani wivu Toxic.
Yeah, lakini huko leo unajua Toxic ule jamaa ni bazenga, tuseme kweli. Ule jamaa na ule ni best rapper.
Ule jamaa ashakuwa.
Yo mambo
Beef unajua ilitokea wapi? Beef ilitokea time nani Toxic alienda kubuy bling
kwa huko kwa nani?
kwa Mzee Ali.
Ule nani anaitwanga aje? Mzee Ali.
Alienda kubuy bling, so nani alikujaga kuambia Toxic, nani Patelo alikuja kuambia Toxic wacha kuvaa maminyo.
Patel. Yeah.
Sijui kama uliona hiyo.
Niliona hiyo clip ya.
Wacha kuvaa maminyo, vaa makilo, vaa vitu za maana. Uliona vile nani aliambia Patelo kweli? Toxic.
Toxic. Yeah, akim reply. Hiyo sija.
Alimwambia wachane na bila mama hawezi jisimamia. Yo, what's up guys, ni aje Kolo hapa hivi Creative Television siku zote manze. Na hii inakuwaga ni ile show ya maboys, si ndio? Ya wewe ukiwa pale hivyo mtaani unaweza come tupige show na wewe, ushare advice zenye uko nazo ama uteach maboys pale, si ndio?
Yeah man, yeah man.
Yeah, so tunakaribishaga wasee hapa hivi ukidai kukam.
Yeah man.
I think Sunday tutakuwa na mtu hapa.
Yeah, sana tunawaletea mgeni, lakini hata si mgeni.
Kwanza ni madam.
Tuseme tu mgeni juu ni first time yake kuja huko ya.
Kweli.
Itakuwa fiti. Yeah man, ni Soboy Kim siku zote, it's a new day. Weather iko fiti, koloni mvua tu inanyesha hivi, unajua tu. Sasa hii tuliambiwa sasa hivi mvua itanyesha mpaka Disemba.
Manze mpaka Disemba. Na kunaga Christmas mbaya kaa unasikia mvua inanyesha.
Huwa haribianga watu siku, umejipanga hiyo siku na luka alafu mvua ndio hiyo.
Manze.
Huko ngambaya.
Lakini ni baraka. Unajua mvua siku mingi mvua ikinyeshaga inakuwaga ni baraka.
Yeah. Ya, niliona mwisho na anasema tu ukiona mvua imenyesha huo ni baba kwa hapo. Hiyo ni presence ya baba. But anyway Kolo, last tulipiganga show ingine hapo nikikwambia ile amadha wanatumia watu hii madem kutrap wa
Kutrap kusaka do kwa maboys.
Yeah. Sasa leo niko na hii niliona ni ya boy fulani, hiyo mambo ya watu unaenda watu wa sherehe, unajua tu uenda klabu pale, piga sherehe yako, mwana mama mali safi hapo. We kama boys unajituma ama.
Unajituma.
Nini mna chat chat 1 2 1 2 hapo. Kiasi mna agree aje? Mkishapiga vitu zenyu hapo mnasema mama asha agree, mnaenda naye maeria.
Mnaenda maeria.
Saa alafu mnafika pale maeria. Unajua Kolo kuna kitu mbaya mmejuana na dem saa hizo the first day kumuona, alafu nampeleka maeria.
Na umempeleka area. Sasa unajua ubaya ni ujuagi kama ni mwizi ama ni mtu legit.
Sasa ndio unacheki kuna boys fulani alipeleka pale mama area. Kumbe huyu dem aku amejua hali ya huyu dem. Sasa yeye Monday kafika nini nini akaachia mama hapo ganji, yeye anaenda wapi mboka?
Oh, yeah.
Machia mama hapo do nini nini, wewe ukimaliza utafanya shughuli yako transi uingie maeria. Jioni anarudi, anapata bado ganji iko pale. Anaingia hapo hivyo bedroom, anapata mama amelala, kumjaribu kumamsha. Dem amuki.
Amededi.
Amededi.
Buda we sasa situation kama unaweza do nini?
Hiyo ni ngori Kolo juu sasa unajua, wewe sasa inabakiaje? Wewe ingie tu ndani juu sasa kuna otherwise wewe ndio kwanza ushikwe.
Kuingia unashikwa.
Juu sasa kuna wewe ndio ulikuwa na huyu demo kwa kwanza. First suspect ni wewe. Sasa unajua hiyo story ya kuleta kama umejua hali yake jo.
Kweli. Dem kwa nyumba hata ujui ametoka wapi. Ni mbaya.
Alafu tena pia the same tu kuna mwingine pia unaleta mpoa kwa keja, kumbe alipiga deal na maboys.
Wanakuja si tushaipiga show fulani hapa na Daddy. Nakumbuka Daddy. Daddy ashaituambiaga ye time bado alikuwa naiba.
Nakumbuka, yeah.
Walikuwa wanapiganga wa shughuli na best yake dem. So unaingia pale klabu, dem anang'ora ng'ora majamaa, kisha ng'ora alafu dem anakuja na ile option ya aliacha kifungu ya home.
Yeah.
So wanaenda kwao, kwao.
Kwa boy. Kwao.
Wanaenda kwao. So in the meantime hapo kwa barabara wakina Daddy wanatokea.
Unapiga mjamaa nyongolo nini nini, wanaenda na kila kitu.
Hizo situation inafanyika. Sasa walisafisha yule jamaa kija yote. Jamaa anaamka asubuhi bana.
Si hata kuna best yangu ashaifanyiwa hivyo, jamaa amekatia dem.
Hakuna vitu kwa keja.
Jamaa kwanza alipatana na dem Facebook akamkatia nini nini, jamaa dem akaingia box. Dem kuingia box si kwa kapanga siku aka sleep over. Jamaa dem akakaa hiyo siku kwanza alikuwa mafutani amepika nyama nini nini amekula. Shughuli ikafanyika usiku yote, jamaa si unajua alichoka, kadozi. The moment ule jamaa alidoze, udem kumbe alianzanga kupack vitu. Sawa, Kenya aliachia yule jamaa ni tu kitanda na mattress. So ufa nini nini, jamaa dem alienda nazo eh.
Zote zilienda.
So ule jamaa ilifika time ya kurauka anapata jo ni bedi tu iko hapo na nguo zake kiasi.
Room imegeuka vacant na nashangaa alihama saa ngapi?
So hizo ni vitu zimehappen manze.
Yeah man, yeah man.
So nilikuwa na scroll pale hivyo nini pale mtandao manze, nikacheki bado kuna beef. Kuna watu wako na beef hapa nje bado.
Yeah. Yeah, mabeef na hizi
Beef, kuna beef ya Toxic na nani na vj Patelo.
vijeka Patelo siku zote.
Lakini unajua mi prefer wasanii wanafai kuwa kimoja, si ndio?
Yeah.
Wasanii wanafai kuwa kimoja as long as mnatoka kwa nchi moja ama mna share, tuseme tu ni watu wa ghetto, si ndio?
One country, mko nation moja. Yeah.
Wasi wanafai kuwa in agreement ama wafaigi kuwa wanabishana, si ndio?
Yeah.
Sijui unaweza chukuliaje hiyo nini?
Unajua kolo hii situation kama hiyo ndio upate yes, wasanii wanafaa wa unite makolabu kwanza, wanafaa unite, tujue makolabo zikam hivi vitu kama hizo wafanye, lakini una situation yetu Kenya, mabeef zimekuwa most sana kwa wasanii tu. Unapata huyu na huyu watambuani.
Atambui huyu mwingine.
Ya, wote ni wa deadly, lakini ukiangalia hii situation ya Patelo na Toxic, hiyo thing ni beef ya online, ya mtandao, pia pressure.
Unajua kitu mi naona hapo ni I think wasanii wanasikizia nani wivu Toxic.
Yeah.
Unajua Toxic hata nilikuwa naona yeye ndo number one viewed in YouTube hapa Kenya.
Yeah, yeye ame most watched.
Siko na habari.
Yes.
Most watched in YouTube. Alafu
Alafu anafuatwa na BN, alafu hao wengine Prince Indah.
si ni nani ule Donjo Maber ule ujiita nani ule?
Yani pia amesha,
Si niko na list hapa.
lakini uko leo unajua Toxic ule jamaa ni bazenga, kusema kweli. Ule jamaa ule ni best rapper, anaimba ule boy.
Ule jamaa ashakuwa.
Lakini sasa ndio kuje wako na beef na Patelo. Yeah, thing ni watu kugongana tu, watu na alafu wivu pia.
Ni wivu, unaona? Ni wivu. Unajua hakunaga kitu mbaya kama usha make it alafu watu wanaanza kusikizilia wivu.
Yeah.
Unaona? So mi vile naona nani, unajua pia hata ka okay tukatai, jamaa amekuwa famous, vitu zake akipiga zina move, yani mambo yake inaenda tu smooth. So unajua hapo hivyo huwezi kosa watu wenye wanakusikizia vibaya, unajua hivyo.
Yeah. Alafu
Na nilikuwa naona pale hivyo Paroti pia bado alikuwa na mshout.
Toxic. Unajua Kolo kwanza hii Toxic alianza na Tipsy G, unakumbuka? Tipsy G alikuwa anadai collab, Toxic akamnyima. Anasema ati oh, sijili ilikuwa down, hakuna mtu alikuwa anataka kuni reach out tujue kupiga collab na mimi. Sasa nisha make it, ndio mnajikama.
Ndio mnakaa namba ni ile ile.
Alafu sasa unajua after hiyo ndio tena hii story ya Patelo pia akaanza kupost kufuatilisha. Ndio ikakuja beef sijui Toxic anavaa nini mabati, wanasema ati Toxic anavaa niliona anasema hapa atavaa Toxic anavaa minyoo, Patelo anamwambia hivyo.
Jo, Kilo makilo.
Sasa hizo yeye amepiga makilo yake. So unajua hiyo beef ndio ikakuja ikakuwa sasa nani Toxic pia akamreply akamwambianga ati yeye hizi shindana na yeye. Unajua kwanza Patelo alisemanga back then, kuna kijana alisemanga online, alisema ati yeah, sasa hivi venye yako anaweza lipia wa Kenya rent.
Kweli niliona hiyo.
Ulionanga hiyo? Alafu tena lakini hiyo mambo
Beef unajua ilitokea wapi? Beef ilitokea time nani Toxic alienda kubuy bling
kwa huko kwa nani?
kwa Mzee Ali.
Ule nani anaitwangaje? Mzee Ali.
Alienda kubuy bling. So nani alikujaga kuambia Toxic, nani Patelo.
Patel.
Patelo alikuja kuambia Toxic, wacha kuvaa maminyo.
Yeah.
Sijui kama uliona hiyo.
Niliona hiyo clip ya.
Wacha kuvaa maminyo, vaa makilo, vaa vitu za maana. Na hata ukiangalia pale hivyo vj Patelo pia alienda kavaa zile mambling. Sasa alitoa gold zake.
Yeah.
Alienda kuvaa ndio aonyeshe Toxic, aonyeshe Toxic hata yeye pia ako na bling.
Nani mkali?
Unacheki.
Na hiyo si fiti. Mtu akimake achievement pale hivyo, mnafai kuwa mnamsupport.
Yeah. Mna appreciate.
Si ndio?
Yeah.
Mnafai mnamsupport, mnamwambia yenyewe umemake step. Inakuwaga hivi na hivi. Na ifai kuwa wanaingia kwa beef. Unajua pale hivyo wako na mafan, si ndio?
Yeah.
Wako na mafan, kuna watu wanaangalia pale hivyo na wakianza kubishana haita make sense.
Mafans Yeah.
Hawa jamaa wanafai kuwa nashikana, inakuwa ni aje tuingie pale hivyo studio tutoe kitu ya maana, si ndio?
Yeah. Lakini Kolo, unajua hizi kitu ya juzi ati imefanyika juzi. Hii ni kenye inakuanga. So unaona hata Khaligraph apatanangi na Octopizzo.
Na Octopizzo manze.
Beef tu, ile beef tu, yani huyu jamaa ni mdeli, nyi wote ni wadeli. Sasa kila mtu amemea ego, unajua ile ego. Wewe ndio sasa kila mtu anajiona mdeli. Sasa unajua ukiona mdeli hakuna maweza, huwezi taka kuja kupiga collab na huyu.
Kweli.
Juu sasa wewe utasema ati huyu ako chini yangu, ule pia anasema ati huyu ako, huyu ni mimi ni mdeli kumshinda.
Wanaweza kuunderrate.
Sasa kila mtu anataka yeye ndio kuwe mdeli. Sasa unaona hiyo hawezi patana. Sasa I think hapo Toxic na Patelo kila mtu anataka jione yeye ni big man.
Hawafanyi kweli.
Alafu najua wote ni wa mageto, magangster eh.
Manze, na niliona pale VJ Patelo anasema waache kubifia online, wakuja wapatane live.
Yeah. One on one. Inaweza kuwa mbaya.
Lakini unajua ukiangalia pale hivyo Toxic si mjamaa mwenye anapenda hizo beef. Juu hata ukiangalia vile alikuwa na respond, anaambia wasanii focus kwa focus, wasanii imbeni.
Yeah. Music.
Na alikuwa anazidi akisema time yenye alikuwa down hakuna mtu alikuwa anam reach out.
Reach out.
Akipiga simu haikuwa inashikwa. Sasa ame make it manze, simu zimekuwa most. Na bado alikuwa anarudi anatuambia kitu unajua ilikuwa inauma watu sana ni sasa hivi vitu zenye alikuwa anatamani kufanya sasa anazifanya free time. Kama ni ngusu anapiga masaa anataka, anaishi maisha alikuwa anataka, unaona?
Yeah. Yeah.
Na hakunaga mtu yote anafurahiaga akiona msee mwingine akimake it. Si ndio?
Yeah, hiyo nayo ni kweli. Juu unajua pia ukiona msee ana make it na we uko pale pale hauna progress, unaweza kumtia wivu ati oh, unajua hizo ndio inaletanga ati ndio maana watu wanasema ati oh, mimi siwezi enda na gari nini Moshadha.
Uko pale pale.
Wanasema ati oh, jamaa ameingia Illuminati siku hizi sijui nini vitu kama hizo. Sasa unaona vitu kama hizo ndio inaletanga hizi watu kugombana online nini nini. Yeah.
Kweli. Na uliona vile nani aliambia Patelo kweli? Toxic.
Toxic. Yeah, I can reply. Hiyo sija.
Alimwambia wachane na bila mama hawezi jisimamia.
Oh, yeah.
Diana, si unakumbuka?
Yeah. Lakini tena hiyo tena ni hapo Toxic tena amemgonganisha tena.
Ni sawa, unajua
Unajua amempandisha pressure tena. Hiyo kitu inaweza kuwa tena ngori ingine.
ni sawa, unajua time mtu huwa anakustrike, unatafutaga vile unaweza jidefend. Na unajua time yenye msee anabishanaga time na kona hasira, time yenye akona hasira, unajua mtu angaliage vitu anasema.
Yeah.
Lakini Toxic ako sawa. Toxic alikuwa right juu hakuna vile unaweza make a step then kuna wenye wanataka kuona downfall yako, si ndio?
Yeah.
Yeah, so sijui unaweza ambiaje wasee pale tuki move
Kwanza mimi naweza ambia kwanza Toxic, wewe fanya shughuli yako, piga ngoma zako, makolabo, tafuta hadi Khaligraph. By then niliona Khaligraph anasema wanaweza piga collab Toxic, lakini hiyo inaweza kwanza kwa deadly.
na Toxic. Niliona hiyo itakuwa baddest mbaya sana.
Juu wote sasa ni wa deadly, wote ni marap. So hizo ndio vitu sisi kama wasanii wa Kenya, mimi naweza wasema kila mtu afanye tu shughuli yake.
Jo,
Kama upendi huyu acha kuonyesha.
we focus na vitu zako
We kama umpendi achana na yeye, wewe enda kwa wenye unapenda, piga collab na watu.
kweli.
Music itoke, tupeleke industry ya music yetu juu. Yeah, man.
Yeah man, kwenye watch video manze, kwanza hii ndio kwa naweza vuta ngusu vile nataka naishi maisha vile nataka. Hii ni uni Toxic kusema hivyo.
Toxic mwenyewe, yeah.
Manze Toxic ameinua Kenyan music industry juu sahii hata ukiangalia Kenya mzima ni yeye anasikizwa, si ndio?
Yeah. Yeah.
Na ametambulika, hata ukiangalia show zake manze watu wanajaa.
Watu wanajaa, yeah.
So kitu mimi naweza ambia Toxic ni unaona hizi beef ndogo ndogo mara mingi ndio huwa zinarudishaga msanii down.
Yeah.
So beef zikikaa mwe tulia, we piga, wewe wa reply na music.
Yeah.
Usijaribu kureply online nini nini juu unajua maheta naye ni wengi, wanangojaga tu kuona umeongea nini mbaya waanze kukufire nayo back, si ndio?
Yeah. Yeah.
Yeah, so focus tu na kitu unafanya manze. Dream yako we kimbiza ile dream yako, si ndio?
Yeah.
Yeah, so tunashukuru sana kwa wenye wamewatch video mpaka hapa hivi.
Tunashukuru sana. Alafu kuna kuagana namba fulani hapa hivi.
Yeah.
Kuna mtu anaweza come manze apige support ya hii show yetu, si ndio?
Yeah. Hiyo kidogo kona unatuma hapo hapo.
Yeah, so True that. Yeah man. So tunashukuru sana, until next time.
Yeah,
God bless. Yeah.